Alikuwa na changamoto ya kufanya kazi na kutokulipwa, lakini baada ya kupita kwenye huu mlango anaweza akatuambia alikuwa anadai hela kwa muda gani na ameanza kulipwa. Karibu.
Katika ibada ya mlango nilikuja na vitu vinne ambavyo nilitamani Mungu aweze kunifanyia. Lakini hapo nyuma nilikuwa nikifanya kazi kubwa, unakuta mtu anakudhulumu. Au unaweza kukopesha mtu hela, nikimkopesha mtu hanilipi. Mimi sidhulumu watu, lakini nashangaa kwa nini mimi hawanilipi. Nikaendelea na hiyo, ikafikia hatua mtu akiniomba labda 50,000 inabidi nigawe nusu, nimkopeshe hela kidogo ili hata akidhulumu nisiumie. Katika ibada ya mlango wa kwanza nilikuja nikapita, sikuona matokeo yanayoonekanika. Ya pili walivyosema, ya tatu mimi nikasema hapana, sitaenda kwa sababu nimeenda hizi mbili sijaona kitu. Lakini nikiwa katika yale mawazo yangu mabaya, kuna ndoto ilikuja, kuna mtu wa media akaja nyumbani kwangu ananitangazia, unabidi uende katika ile ibada usiache. Kwa nilivyoamka nikasema basi nitaenda. Nilipokuja hapa nilimuomba Mungu, nikaa na amani kwamba Mungu atafanya. Ilikuwa tarehe 6. Tarehe 8 nilishtukia mtu niliyekuwepo na mdai, yani huyo mtu ni mtata kwenye kulipa. Akanipigia simu, nataka nikutumie hela yako. Hi, nilishangaa huyu. Nikasema basi tuma. Akawa amenitumia ile hela. Nikaendelea kumshukuru Mungu, kwa kweli amenitendea jambo kubwa sana.
Amen. Mungu akubariki sana.